Mei 15, 1997, mji mdogo wa Venani nchini Ufaransa ulijaliwa mtoto ambaye baadaye amekuwa mmoja ya majina makubwa zaidi katika historia ya soka. Mtoto huyo ni Masur Ousmane Dembélé. Hakuwa tu zawadi kwa familia yake, bali pia amekuwa zawadi kwa mashabiki wa kandanda duniani kote. Safari yake haikuwa ya moja kwa moja. Akiwa na umri mdogo, alijulikana kwa kasi yake isiyo ya kawaida na uwezo wa kugusa mpira kana kwamba ni rafiki yake wa damu. Katika klabu ya Rennes, Dembélé alionyesha kuwa kipaji chake hakiwezi kufichwa. Msimu mmoja tu ulimletea heshima ya kuwa mchezaji bora chipukizi wa Ligue 1. Mnamo 2016, baraka zake zilimpeleka Ujerumani akivaa jezi ya Borussia Dortmund. Hii ilikuwa ni hatua ya kuthibitisha kama kijana huyu kweli alikuwa na kitu cha kipekee. Katika msimu wake wa kwanza alishinda kombe la DFB Pokal na kufunga katika fainali. Sauti ikaanza kuenea, huyu ndiye kijana wa zama zijazo. Mwaka 2017 Barcelona ikavutiwa kwa ada ya euro milioni 105, kiasi kikubwa kilichomfanya kuwa miongoni mwa wachezaji ghali zaidi duniani. Dembélé alihamia Camp Nou, ingawa changamoto, majeraha na matarajio makubwa yalimsumbua, lakini bado aliandika historia yake. Mataji matatu ya La Liga, mawili ya Super Copa del Rey na mawili ya Spanish Super Cup. Kilele cha safari hii kilifika Septemba 22, 2025, wakati jina la Ousmane Dembélé lilipoandikwa katika kitabu cha historia ya kandanda. Aliposhinda Ballon d'Or, alijiunga na orodha ndogo ya nyota waliowahi kushinda kombe la dunia, ligi ya mabingwa UEFA na Ballon d'Or. Kwa mara ya kwanza, kijana kutoka Vernon akawa alama ya ndoto zilizotimia. Na si Ufaransa pekee iliyosherehekea ushindi huu. Barani Afrika, bara ilikozaliwa mizizi yake, shangwe zililipuka. Mashabiki waliona ushindi wake kama fahari ya Kiafrika, ukumbusho kuwa vipaji vya bara hili vinaweza kuinua dunia nzima. Mmoja wa mashabiki nchini Senegal aliandika kwenye mitandao ya kijamii, "Huu ni ushindi wetu sote, damu ya Kiafrika inapita katika mishipa ya bingwa huyu." Mama yake ambaye ndiye mwalimu wa kwanza wa maisha yake hakuweza kuficha furaha yake. Kwa machozi ya shukrani alisema, "Nilimuona akicheza na mpira mitaani akiwa mtoto mdogo, nilijua ana ndoto kubwa, lakini siamini macho yangu leo. Mtoto wangu ndiye bora duniani. Hii ni zawadi kwa familia yetu, lakini kwa kila kijana anayeamini katika ndoto zake." Safari ya kimataifa pia haijawa duni. Akiwa sehemu ya kikosi cha Ufaransa kilichoshinda kombe la dunia mwaka 2018 na kufika fainali mwaka 2022, Dembélé ameendelea kubeba bendera ya taifa lake kwa heshima na fahari. Mikono ya historia sasa inamshika Dembélé bega kwa bega na majina makubwa kama Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Johan Cruyff na Michel Platini, lakini tofauti yake ni moja tu: kila mahali anaposhika mpira bado anaonekana kama yule kijana mdogo wa Rennes, mwenye njaa, mwenye ndoto na mwenye kuamini kila kitu kinawezekana. Leo dunia ya soka inamtazama Dembélé si tu kama mshindi wa tuzo, bali kama simulizi hai ya kwamba vipaji havizaliwi kwa bahati, vinakomazwa kwa jasho, uvumilivu na imani. Hii ni Msasa Media.